Naam, na tunamalizia uchambuzi mchana huu na ripoti hii kutoka huko nchini Tanzania. Kampuni ya kimataifa ya usafiri kwa kutumia mtandao Uber imesitisha huduma zake nchini humo kuanzia hii leo. Kampuni hiyo iliyoanza shughuli zake katika jiji la Dar es Salaam tangu mwaka 2016 imesema hatua hiyo inatokana na kutoridhishwa na masharti mapya yaliyowekwa na mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA. George Njogopa na mengi zaidi.
Katika tangazo lake, Uber amesema imechukua uamuzi mgumu kusitisha huduma zake hasa baada ya nauli elekezi iliyotolewa na LATRA ambayo inasababisha changamoto kwa mifumo kama Uber kuendelea kutoa huduma kwa wateja wake. Kampuni hiyo inayoendesha shughuli zake kwa njia ya mtandao wa simu imesema ingawa inasitisha huduma zake nchini Tanzania, bado inaamini inaweza kurejea tena iwapo kutakuwa na uwanja wa majadiliano na mamlaka husika kwa ajili ya kuunda kanuni ambazo zitawezesha kunawiri kwa teknolojia. Uber imetapakaa karibu kote duniani na zaidi ya safari milioni 15 hufanyika kila siku kupitia mfumo wa simu, na kusitishwa kwa huduma zake kumepokelewa kwa hisia mseto, hasa wakati ambako usafiri ulihusisha pia vyombo vingine vya moto kama bajaji pamoja na bodaboda. Ingawa maoni ya watumiaji wengi yanaonekana kugawanyika, lakini kwa sehemu kubwa wanaona hatua hiyo haiwezi kuwa pigo la moja kwa moja, kwani wanaamini kampuni nyingine za kimataifa bado zina nafasi ya kuendelea kutoa huduma hiyo.
Kwanza nimepokea kwa masikitiko kidogo kusitishwa kwa huduma za usafiri wa Uber hapa nchini Tanzania. Kwa masikitiko ni kwamba utaathiri kwa namna moja au nyingine. Ikiwa kama mtumiaji kiukweli, wajitafakari kwanza. Unaita Uber, unaona kabisa kwamba safari yangu kutoka labda kusema labda hapa kwenda point A kwenda point B ni shilingi labda let's say 20, lakini unafika point B mtu anakuambia shilingi 40 au 50.
Hivi karibuni mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA ilitoa mwongozo mpya kuhusu mambo yanayopaswa kuzingatiwa na uendeshaji wa usafiri mtandao na kuweka bei elekezi kuhusu usafiri huo. Mkurugenzi mtendaji wa LATRA Gilad Ngewe alisema hatua hiyo imelenga kufanya mazingira ya huduma hiyo kwa rafiki, kuanzia kwa madereva mpaka kwa wamiliki wa huduma hiyo.
Swala hili ni la kisheria, nimekuwa nasisitiza hivyo kwamba ni swala la kisheria. Ndio maana leo tunafika tunasema sheria ya LATRA inasema lazima kudhibiti nauli, tozo. Sasa leo tunatekeleza kipengele cha tozo tax mtandao.
Kampuni hizi zimekuwa zikiingia mikataba na madereva binafsi ambao hata hivyo baadhi yao wamekuwa wakilalamika kwamba kiwango cha fedha wapatacho ni kidogo. Kuondoka kwa kampuni ya Uber katika sekta ya usafiri nchini kunaashiria huenda sekta hiyo ikasalia na kampuni moja, ingawa kuna uwezekano wa kujitokeza kwa kampuni mengine katika siku za usoni. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Bakari, naambiwa uko tayari kabisa kutuambia yale yanayovuma kwenye mitandao. Karibu.
Asante sana Lilian. Tukianzia huko Tanzania kunazungumzwa mengi, lakini hili la kampuni ya usafirishaji abiria kwa kutumia magari ya watu binafsi na kwenye mtandao Uber, kama tulivyosikia, wametangaza kuanzia leo kwamba wameamua kusitisha huduma zao nchini Tanzania. Na hili limezua gumzo mno mitandaoni. Uber imesema kwamba hatua hiyo ni kutokana na kanuni za sasa za usimamizi kutokuwa rafiki na hivyo kuwa na changamoto kubwa katika uendeshaji wa biashara yao. Maoni ni mengi Lilian, na kwa sababu aina hii ya usafiri hutumiwa na watu wengi mno huko Tanzania, hususan Dar es Salaam. Na mtumiaji wa Instagram anayetumia jina la Dani anasema sasa itakuwaje? Itabidi tuanze kununua baiskeli.
Kwa afya pia bora tu wanunue baiskeli.
Itasaidia na hivi. Eli Komba anasema hii itakuwa na athari kubwa sana, maana vijana wengi watapoteza ajira zao. Na Garusian John anasema mbona Bolt wapo tu. Hii Bolt ni kampuni nyingine ambayo inafanya kazi kama Uber huko Tanzania. Na tukielekea moja kwa moja huko nchini Kenya, kijana mwenye umri wa miaka 22 aliyefahamika kwa jina la Alvin Linus Chivondo amehukumiwa na mahakama kifungo cha mwaka mmoja jela kwa kosa la kuiba chakula na bidhaa zingine.
Alipohojiwa, kijana huyo alisema alifanya hivyo kutokana na hali duni ya maisha, njaa, na alitaka pia chakula cha kuipelekea familia yake. Alvin aliiba kilo 5 za mchele, lita 5 za mafuta ya kula, kilo 2 ya sukari na bidhaa zingine. Tukio hili kwenye duka kubwa tu la huko Kenya.
Aliiba wapi hizi, Bakari?
Na tukio hili limezua maoni tofauti nchini Kenya, ambapo hata waziri mkuu mstaafu na mwanasiasa maarufu nchini humo Raila Odinga ametoa wito wa kuachiliwa huru kijana huyo, akisema kwamba wahalifu wadogo wanafungwa huku wahalifu wakubwa wakishindwa kuchukuliwa hatua. Na mambo ya siasa kabisa, naam.
Wanasiasa.
Na mtumiaji wa Instagram anayejiita Nei Poshi anasema namuunga mkono Odinga, naye P Mgaya anasema aachiwe huru tu, maana hakuwa na nia mbaya. Nadhani ni hayo tu kwa sasa, lakini niwakumbushe tu kwamba wasikilizaji wetu waendelee kutembelea mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na YouTube, na huko kuna mengi kabisa, watafute tu DW Kiswahili.
Ubena, nakushukuru sana. Basi tukutane tena kwenye matangazo ya jioni.